Habari ya muda na wakati kama huu, wewe ndugu yangu, mwana familia mwenzangu, mpenzi mtazamaji na unaifuatilia podcast zetu mbalimbali za Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Bado tumejikita katika kiwanda cha burudani. Tasnia ya burudani imekataa kabisa kutuachia hivi karibuni, iko bize mpaka sio vizuri. Mambo yamekuwa mengi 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 mno. Sasa kulikuwa na siri ya muda mrefu sana juu ya Diamond Platnumz, mara Zuchu, mara huku wengine Kiki. Sasa mambo yamekuwa wazi. Mama Dangote wengi tunamfahamu, ni mama mmoja ambaye akikunja kakunja kweli, lakini akifungua anafungua vile vile. Bi Sandra Mama Dangote yeye kasemaje? Naye kafunguka, kumbe haikuwa siri, ila tu ni makubaliano ya familia zote mbili. Pande zote mbili wakakubaliana jambo kama hili lifanyike, ambalo nadhani wengi hatulifahamu. Sasa kupitia Hatua TV leo utalifahamu vema kabisa jambo hili. Ni makubaliano gani ambayo familia hizi mbili ziliingia na kuonyesha mahaba mazito kabisa ambayo hatukuyatarajia, lakini ndani ya mahaba kumekuwa na vificho vificho. Kumbe kuna misingi ambayo familia zilishakubaliana na kuweka wazi, kuafikiana kabisa. Ni ishu gani? Ungana nami sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Tuende sambamba. Nafahamu na unatambua vema kabisa kwamba wiki hii ya mahaba imekuwa wiki njema sana na imekuwa special kwa Wasafi pamoja na wafuasi wote ambao wanaifuatilia WCB na Wasafi kwa ujumla. Lakini bila hiana na bila kusahau ama bila wivu wa namna yoyote, tunatakiwa tutoe kwanza pongezi kwa mwanadada Zuchu. Hakika kafanikiwa. Ni wengi walishindwa kufanya jambo hili, lakini yeye kalishawishi. Sijui kafanya nini, au ndo tunarudi kwenye meme zile za kibongo kwamba tukachukue notes tujue nini kafanya kwa wale watoto wa kike. Ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika katika event ambayo waliita Mahaba Ndi Ndi Ndi. Ni of course ni jambo ambalo walishindwa tu kwenda wazi kuonyesha ni kwa namna gani kila mmoja amebeba jambo gani katika moyo wake, hususan Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu. Moja kati ya video unayoiona hapo ilikuwa ni moja ya video ambayo Zuchu alimpokea Diamond Platnumz jukwani, alafu akamtoa koti. Hii inakupa moja kwa moja ni ishara ambayo kwenye harusi mara nyingi zinaonekana kwamba kabla hamjafanya show yoyote, mwanamke anatakiwa umtoe koti mwanaume. Ni ishara na heshima ya mtoto wa kike uliyelelewa, na hii inatakiwa ifanyike na mke tu au mchumba wa mtu husika. Kwa nini Zuchu kafanya? Tulia hapo hapo. Hiyo ni fact namba 1. Fact namba 2 ni baada ya Zuchu alipokuwa anatumbuiza wimbo wake na garagara, au sio? Akamwambia kwa penzi lako chibu na garagara kabisa. Hii ina maana gani? Inamaanisha nini? Haihitaji lugha ya kigeni wala hahitaji msaada wa fedha za kigeni ili kubadilisha tupate shilling kuelewa usemi huu. Ni dhahiri kwamba Zuchu alikubali kwamba Diamond Platnumz ndiye anayemfanya anadata kimapenzi. Hilo ni la pili. La tatu na kubwa kuliko lote ni pale mara baada alivyokuwa jukwani akiendelea kutumbuiza, alivyomuona Chibu Diamond Platnumz akiwa pale chini, akaona we, msinitanie bwana, watoto wa kike mnacheza cheza jirani na Chibu wakati mimi nipo. Zuchu mwanadada akashuka kuja kulinda penzi lake. Sasa hii inakuja kuturudisha nyuma katika moja kati ya interview ambazo mwanadada Zuchu aliwahi kuzifanya. Yeye alisema miongoni mwa vitu anavyovipenda ni kwamba anapenda ndoa ya siri ambayo alihitaja jina fulani hivi, nadhani Waislamu wanaweza kawa wanalifahamu vizuri, ndugu zangu Waislamu. Alihitaja jina fulani, sipendi nilitaje, naweza nikaharibu alafu nisilitaje katika usahihi, lakini ni neno fulani ambalo nahisi asili yake ni kama la Kiarabu hivi, na mimi si mwema sana ama si mzuri sana katika upande huo, kwa tusameheane, lakini tafsiri yake ni kwamba ni ndoa ambayo inafanyika Bila kuwa na watu wengi, ni kama ndoa ya kimya kimya hivi, alafu inakuja kufanyika baadaye tafrija ya kuwajulisha watu kwamba si tulishaoana. So nyinyi mnapokuja kwenye ndoa kwamba mkifikiri ndoa inafungwa siku hiyo, watu walishafunga ndoa muda mrefu, mnakuja tu kwenye tafrija ya kuonyesha umma kwamba jamani, hapa nimeshaweka msumari, hapa nimeshaweka jiwe la msingi, so tafadhali naomba msinipeperushie ndege wangu. Hili ni jambo ambalo Zuchu amesema alikuwa akiliomba muda mrefu sana. Baada ya kupiga story na Mama D, Mama Dangote, Chibu De mwenyewe, ambaye wengi tunafahamu kwamba ndiye aliyeshika moyo wa Diamond Platnumz. Watu wengi walitamani kujua kwamba vipi hii event imepangwa au ni ghafla. Alichowajibu ni kitu kimoja tu kwamba hajawahi kumpangia maisha Diamond Platnumz, ila tu ni rafiki yake kwa sababu anaheshimu mawazo yake. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na mama mzazi alafu akawa rafiki yako. Ni jambo moja zuri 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 mno, alafu lenye kutia faraja ya kutosha. Imagine mama anakutengenezea mazingira ambayo wewe mwenyewe kwanza unajiamini, wewe mwenyewe unakuwa na furaha, alafu wewe mwenyewe pia unakuwa happy. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wengi tunalitamani sana lingetokea katika maisha yetu. Wengi tunalitamani sana lingekuwa sehemu ya furaha yetu, lakini imekuwa ngumu kwa sababu tunashindwa kulipata. Wengine either wazazi wetu walishatangulia, na Mungu awapumzishe, lakini wengine either tuna viburi, tunashindwa kuelewana na mama zetu, lakini wengine huenda mfumo wa maisha umetutenga kidogo na mama zetu. Lakini kama unapata nafasi kama ambavyo yeye Chibu mama yake anajivunia kwamba ni yeye ndiye mwanaume ambaye anamuheshimu na anamtambua kwa sababu anapambana kwa ajili yake. Sasa yeye alikuwa na machache ya kutujuza ambayo alisema kwamba ndoa ni swala jema sana, na moja kati ya vitu ambavyo anatamani ama alikuwa anatamani ni kwamba mtoto wake apate mwenza atakayeishi naye. Yes. Na wakati huo huo inakuja kukinzana na kauli ambayo Diamond Platnumz yeye mwenyewe alishindwa kuwa muwazi moja kwa moja mara baada ya kumwambia umeingia kwenye red carpet na Zuchu, wameshuka wote kwenye gari, afu wametundikia na mikono, akauliza kwa ina maana officially una announce kwamba are you dating Zuchu? Akasema Zuchu ni msanii wangu. Yani kaenda nje kabisa swali kwamba wakati namtambulisha pia nilipita naye kwenye red carpet, ni swala la kawaida, and leo pia anakuja kufanya kitu chake kikubwa kama hiki, nimeona apite pia red carpet, ni jambo jema, nipite naye red carpet. By the way, mtoto kwa baba hakui. Kwa Zuchu kwangu mimi ni baba. Ehe, sasa watu ndo na connect, ni baba au ni baba? Yes, majibu mengi sana tutaendelea kuyapata kadri siku zinavyozidi kusogea, kwa sababu moja ya vitu ambavyo huwa vinasemekana na vinajulikana kama haviwezi kufichika basi ni penzi. Hongera Zuchu, mahaba kama ulivyoona kwenye videos, mahaba kama yote mtoto kajiachia, ili mradi maisha yaendelee. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kwa kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.